Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. OSTV Tanzania.
Habari mtazamaji wa OSTV, karibu katika OSTV magazeti na kusomea vichwa vya habari vilivyoandikwa katika magazeti ya leo tarehe 18 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2020, na nikianza na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele limeandika Magufuli, wagonjwa wa korona wamepungua, afikiria kufungua vyuo, michezo na kuruhusu ndege za watalii kutua, asema mwanaye aliugua korona akapona kwa kula malimao na kujifukiza, asisitiza Tanzania ni taifa huru, halielekezwi cha kufanya. Utaisoma habari hii kupitia ukurasa wa 4 katika gazeti la Mwananchi. Mbowe atoa mapendekezo mapya dhidi ya COVID-19 katika ukurasa wa 5 gazeti la Mwananchi, utasoma undani wa habari hiyo. Lakini katika ukurasa wake wa 3 kuna habari imeandikwa Ummy asalia kinara timu ya waasisi vita ya korona. Na nikigeukia katika gazeti Mtanzania ukurasa wa mbele limeandika JPM atafakari kufungua vyuo, utaisoma habari hiyo kupitia ukurasa wa 4. WHO kukubaliana na Magufuli upuliziaji wa dawa ni habari iliyoandikwa katika ukurasa wa 4 gazeti la Mtanzania. Mizigo biashara kuvuka mpaka Tanzania Kenya ni ukurasa wa 5, utaisoma kwa undani katika gazeti la Mtanzania. Kwa upande wa gazeti Uhuru katika ukurasa wa mbele limeandika ahueni zaidi korona, utasoma habari hiyo. Lakini vile vile JPM asisitiza kumtanguliza Mungu vita dhidi ya korona, utasoma habari hiyo kupitia gazeti la Uhuru. BAKWATA yafuta swala ya Idi kitaifa, kibano kikali, wadaiwa sugu ardhi kuanza leo, katika ukurasa wa 5 gazeti Uhuru utasoma habari hiyo. Gazeti Tanzania Daima ukurasa wa mbele kabisa limeandika korona yatinga nyumbani kwa JPM, aeleza mwanaye alivyoambukizwa na kupona kwa malimao. Ukurasa wa 4 utaisoma habari hiyo. Mbowe atangaza msamaha kwa Spika Job Ndugai, asema anamheshimu, wengi hawakuelewa wabunge wa Chadema kujiweka karantini. Ukurasa wa 5 gazeti Tanzania Daima utasoma undani wa habari hiyo. Daktari Faustin Ndugulile ang'olewa, utasoma habari hii kupitia ukurasa wa 3. Wadaiwa sugu kodi ya ardhi kubano, ukurasa wa 2 imeandika undani zaidi. Jela miaka 30 kwa kumbaka kumpa mimba mwanafunzi, ukurasa wa 2 gazeti Tanzania Daima limeandika undani wa habari hiyo. Gazeti Zanzibar Leo limeandika ukurasa wa mbele, vyuo vikuu kufunguliwa, utaisoma habari hiyo. EBZ ya wafariji wazee watoto yatima, polo 193 za sukari za kamatwa, utasoma habari hizo kupitia gazeti la Zanzibar Leo. Kwa upande wa gazeti Nipashe ukurasa wa mbele kabisa limeandika Ndugulile afunguka baada ya kutumbuliwa na Rais, JPM asimulia mwanaye alivyougua kupona korona. Utaisoma habari hiyo. Waandishi wa Kenya matatani kupenya Tanzania. Mbowe awataja Mwinyi, Mkapa, Kikwete vita ya korona. Ni gazeti Nipashe. Na nikisoma kupitia gazeti Majira lenyewe limeandika Magufuli, maambukizi ya korona yamepungua, ni katika ukurasa wa 4 utasoma. Mbowe ashauri kampeni zaidi elimu ya korona, utaisoma pia kupitia gazeti hili la Majira katika ukurasa wake wa 4. BAKWATA yatoa mwongozo sikukuu ya Eid al-Fitr, utaisoma hapo kwa undani zaidi. Lakini vile vile familia ya mwangukia waziri uchunguzi wa kifo, habari hiyo imeandikwa katika ukurasa wa 2 gazeti la Majira. Nikigeukia katika habari za michezo, kusomea katika gazeti la michezo, gazeti Mwanasport ukurasa wa mbele kabisa limeandika kisa mzigo wa JPM, Karia nimetukanwa sana, acheni waje tu, ni maneno yake Karia. Utasoma habari hiyo kupitia gazeti hili la Mwanasport. Nyota Yanga tatizo lake tatizo ni kile Kiingereza, utaisoma hapo habari hiyo imeandikwa kwa undani zaidi. Simba yagundua mbinu mpya, utasoma habari hiyo pia. Wazee wa mikeka wavuta pumzi da.
Baba kasema tunaanza tena upya, ni habari iliyoandikwa katika ukurasa wa 4. Nyota Simba pasua kichwa ni habari ambayo pia utaisoma kupitia gazeti la Mwanaspoti. Na mtazamaji, hayo ni kwa ufupi tu kati ya mengi ambayo utayasoma ukinunua moja ya nakala katika magazeti haya nilokusomea, utasoma kwa undani zaidi. Asante kwa kutazama OSTV na kukaribisha kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka.
Asante kwa kutazama OSTV.